Welcome back to our YouTube channel.
Welcome back to our YouTube channel. My name is Mary, and together with you guys,
And my name is Alex. We are the Alex's Family. Okay.
tunakaa funny.
Uko na
Tunasema funny, I think it's because of new background, guys.
by that tuko kwa new background, eh?
So tuko zile tu, watu hawajatuzoea. Hata sisi wenyewe hatujazoea the environment, so we don't know who is who, but we are courageous.
Tuko kwa new background, but we are so happy. And today, by the way, we thank God. When we pray, He answers our prayers.
He answers our prayers miraculous way.
He answers our prayers. As you can see, si mnaona mahali tuko. Tumekaa mahali
Who can guess where is this?
kwa balcony. Iko kwa balcony, si ndio?
Na kako na ka fresh air.
Na ni fresh air, na ni baridi baridi, fresh air baridi baridi.
Nasikia tu. Baridi, ka fresh air kako na tumaji maji.
Yeah, so
Yeah, so guys, today we want to show you our house, our new house.
our new house.
Yes, our new house, our new Nairobian house.
La, kuna watu waliona nini, waliona house hunting.
House hunting.
So we want to show you,
Sijui kama watakumbuka.
ile house yenye tumesettle nayo. And now so that you at least muone sasa mahali tumefika and whatever is needed in the house
Whatever is needed, na kama una supply hiyo kitu inanidiwa, una inbox mbio mbio, unatu.
mara hiyo hiyo. So are you ready, guys? Are you ready for this?
Are you ready for this, guys?
Are you ready for this? So tutatoka hapa balcony, babe, tuende in the front door, nifungue sasa, wewe utawaonyesha, uwa introduce.
Niwa introduce. Yeah.
So utawa introduce tu vizuri. Sasa mi nitakuwa tu kwa background, but for you, you're gonna show them every detail of the house, every part of the house. So mkondo kwako.
Sawa, let's go, guys.
All right. Huku jamani hakuna hodi, wacha tu ring. Awe.
Yes, come in. How are you?
Hey, welcome, welcome.
Welcome, guys, to our new house. It is so big, it's so cute.
Wow. Hebu washa taa.
So we have various lighting. That is one.
Hey, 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 hey.
Have another one and another one.
So this is the table room. Hadi echo inasikika ta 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 ta.
Yeah. So you can see we have various kinds of lights. Chata nianza kuongea English. Unaona hiyo ni ya ukuta. Wall lightings. Then we have that one ya ile side. Then we have this one. Sorry. We have, yes. Na zina change change. Mbona hii haichange?
Wow, I love the lightings. Gani hiyo ichange?
Ile.
Unaguza gani?
Iko sawa. So that is it.
Yeah.
Na ukitaka unaweza badilisha badilisha. Unaona, like you can change. You can have that one. You can have that one. Hii ingine imekataa kuchange kwa nini? Acha niziweke the same.
Gani?
Yeah, that's good. So you can decide.
Oh, this is the table room.
Yeah, so this is the room. By then ni kubwa. It is very spacious.
Aki. Hii sasa si tutaweka
And as you can see, it has nothing. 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 In fact, waoneshe mpaka dirisha, hakuna curtain hata moja.
hata kati inakuna.
There is no curtain, even one. So like, ni kama tunaanza life afresh, by the way. Ni kama tunaanza life afresh. So we have to purchase everything from the curtains to the sitting area and everything. So this is our sitting, guys. And hapa unaweza tengeneza dining.
Wow.
Unaweza tengeneza dining hapo, kuna space ya sitting.
So una plan nini hebu tuorganize hii nyumba yako, babe.
Let me organize for you.
So hiyo ni mlango.
Next time tukifanya full house tour, sasa official. Acha nifunge hapa. Mtu asifikirie nyumba yetu iko empty.
Hebu.
So ukiingia kwa sitting room, now wakati tutakuwa tunafanya official house tour. Ukiingia kwa sitting room, I will be expecting once you come this, you come to the dining, you will see our dining area.
So hapa una plan tuweke dining.
Hapa na plan tuweke dining somewhere, ifike mpaka somewhere here, area tu ya dining. Then from the dining we'll have like a three-seater here, like a three-seater here, and another three-seater ikuje mpaka hapa, mpaka somewhere.
Okay.
So mpaka area yote itakuwa ni sitting room.
Hivyo, alafu tutakuwa na table hapa by God's grace, by God's grace tutakuwa na table hapa. Then hii area guys, hii area niambieni kama siwezi mount TV hapa. So we'll have a TV by God's grace na tuweke tuimount hapa. Then aka ka area kanaweza baki hivyo ama tuifanye ka office area. Kama like tutakuwa tumejaa sana tunaweza iacha hivyo, lakini bado kama tutakuwa na uwezo, okay, tutakuwa na uwezo hapa tunaweza weka dining area. Sasa hapa nataka patabaki tu empty.
Hii area, hii part
Hii area ibaki tu hivyo juu ya kupita from what? From hii side ya balcony to the other side.
from the Okay.
But if God permits, hapa naweza weka maybe kitu naweza weka hapa maybe ni dispenser.
Okay.
Yeah. So that's my dining area.
That is the dining area.
Yes. And guys, this is the balcony.
And
Yenye tumekuwa.
tuende balcony kwanza.
Ya unaweza onyesha tu.
Na tuonyeshe balcony.
So unajua na plan nitakuwa nafulia nguo hapa nyuma kwa sababu ya jua. Naweza penda kufulianga hapa nyuma. Na nikipata washing machine, I will position it here.
Wow, so that's our beautiful balcony.
Our balcony.
And guys, you can see the view. Si mnaona sasa
Very cute. Kama sahii kuna very fresh air hapa nje.
Wow, that's our balcony. That's our balcony. That's our balcony.
Yes. So hapa nje pako na socket connect washing machine with time.
Yeah.
Yeah, so that is it about the sitting area, guys.
So next tuende wapi? Unataka tumalizie wapi by the way?
Nataka tuingie kitchen.
Eh?
Nataka tuingie kitchen.
Tuingie kitchen.
Yeah, tunaweza malizia bedroom.
All right. All right, tuende kitchen.
Yeah, so you can see, unajua kwa nini nilikuwa nasema hapa kwa kweli nini, ukitoka tu hivi you can come and serve people from there or wanaweza chukua food.
Na sasa unajua unafaa to introduce to the kitchen. We have not seen the kitchen. Unasema unachukua food hapa na and you have not introduced us to the kitchen.
Yeah. So guys, welcome to the kitchen of the Alex's Family for now. Our empty kitchen, very much empty.
Hey, and that kitchen is so cute.
Yeah. I love it. I love the fact that it is an open kitchen. Me by the way, niliishi kupenda open kitchen by the way. Like naweza pika nikiona nini watu wanafanya sitting room ama watu wakiniona ninafanya.
Wow.
So I love the space. At our level, I think this is okay with us. So guys, you can see by yourselves. Hakuna haja ningine nikiwaonyesha. You can see the sink there, even if it is not so modern, but it's okay. Then kuna hii area. Hii area ni sana sana maybe ni ya microwave, heater, nini inaitangwa aje ile ya kuweka matunda, ile ya kutengeneza juice.
Ni blender.
Blender, ukitaka kublend you can, hizi sockets mbili zinafanya hiyo kazi.
Na sockets ni mingi hapa.
And the space here is okay. So hapa of course guys, cooker, tafadhali ni time ya ku-upgrade. Kama una ni ya ku-upgrade, kama unauza cooker ama unaweza tu surprise. By the way, unajua tumefanya empty house, mtu ajiposition aone atatubarikia side gani.
This totally empty.
Totally empty. Hata unasikia venye iko na echo. So hapa ni cooker, hapa tunataka cooker, tuna possess cooker in the name of Jesus. Hapa tutaweka cooker.
Amen.
Hapa tutakuwa na vitu kama blender, tutakuwa na microwave and all other things. So hii side ndio sijui nitaweka nini. Hapa haka ka side sijui mbona wako niwekea socket juu ninge prefer kuweka fridge hii side. So kama unauza fridge wewe leta tu, tutajua kwenye tutaiconnect. It has to fit somewhere here. It has to fit here. So that is kitchen.
Wow, hebu tu
And you can see I have a lot of storage by the way.
the storage space
The storage space is kubwa. The storage space is big, big enough. Niko na a lot of things. Hata sijui nita store nini mpaka huku chini.
na huku chini bado.
Kwanza haka kana nice. Mtu kana nice sana. Like I love them. So I have a lot of storage guys. Nitajua vitu nitaweka huko.
And it is empty.
Very empty.
Ni sabuni tu naona hapa ukiwa na tuviti.
Na by the way, ni vizuri pia niwaambie like kama una supply, unafanya vitu za kitchenware. Ni it is your time to it is high time now ni inbox. Because mi si feel kama naweza hama na kitu yoyote yenye nilikuwa nayo in the other house. Na feel like I just want new things. Yes, so that is the kitchen. Nikimaliza kupika nitakuwa naekelea chakula hapa. People will be.
Na serve from here. Kuja na kuwekelea chakula hapo, unachukua unaweka dining. That's why I prefer this area to the dining area.
Acha niwaonyeshe from this end.
And I love the fact that this house has natural light na iko na artificial light yake iko sawa.
Wow,
Like lighting iko fiti sana sana sana.
Inakwambia inaonekana ikiwa smart, it's so smart. Wow.
Mpaka watu wa curtains, watu mwanzo kunitag watu wa curtain ni akina nani? Watu wa curtain ni akina nani? Mwanzo kuniambia ni akina nani? Because mimi sitaki curtains mzee. Mzee mzee. Yeah, so from the kitchen, guys, we move on to the...
So we go, we go.
Can I introduce you to this
Ka corridor.
ka corridor?
So hiyo corridor inaenda wapi?
Hii corridor inaenda bedroom na inaenda washroom. So bedroom na washroom zimeshikana. So again we have our lighting here, which is very nice. So haka ni ka corridor kana kupeleka bedroom na washroom. Sasa ya kitchen tuzime. Hata ya kitchen tuzime. Yeah, so haka kanakuleta vizuri mpaka washroom. So on my right ni washroom, on my left ni bedroom.
Tunaenda washroom.
Alafu look at this.
Wow.
Imagine this is an upgrade. Yes, we had this one, but we didn't have this one and this one.
Kidogo.
So yes, we had this one, but we didn't have this one and this one. So this is an upgrade, of which we thank God.
It's an upgrade and I love it.
And guess what? Ina aka babe kwani kanajizima.
Kanajizima aje?
Si niliacha kakiwa hivyo.
Maybe ni wewe ulizima.
And guess what? Aka kanawaka hivyo. Look at that. Guys, look at that. Like this is, by the way, this is my favorite part.
Wow.
Hii inaweza shindanga tu hapa.
Kijiangalia.
Nikijiangalia, I love it kabisa. Yes, so that is it. Of course hapa ni kunawa mkono, watu wananawa mkono na maybe from, yani hapa ni washing areas.
Ukitoka washroom, ukinawa mkono asubuhi, brush.
Kitaka brush. Yeah, so tuanze na side gani? Bedroom ama?
Ni gani iko interesting sana?
I think hata hiyo watu wana shughuli nayo.
Tuanze. So wacha tuanze na nini? Na washroom.
So washroom, guys, it's just a simple one but also very nice.
So
So hivyo ndio inakaa. And again, it is not like hatujaivi nini, like tumelala hapa for just one day. So ukiangalia uone tu it is just one day.
Wow.
So this area we really transform it.
So this is the washroom.
Washroom na imesha connectiwa mpaka shower, heater, like inaitwa aje, hot shower.
Hot shower.
Then we have the toilet. Hivyo tu ndio iko. So hii haina mambo mob, but it is cute. Love it.
So cute. All right, all right, all right, all right.
So hii ikiwa tumekaa hapo for one day na unaona already kuna kaa ni kama kuna watu. What about one month?
So tuingie bedroom.
Bedroom. By the way, ile nyumba tulikuwa tunakaa, kitchen na washroom zilikuwa zinafesiana. Nikiwa kitchen nilikuwa naona.
Na washroom.
So hii naipenda kwa sababu bedroom ndio inaonana
Na washroom.
na washroom. So that is good. Yeah, welcome to our bedroom again, our empty bedroom.
Our empty bedroom.
Yeah, so kenye mtaona tu hapo mjue ni ile tu ya one day. Tumefika one day, the first day. Yes, so welcome.
Oh. So
So yeah, hii sijui niseme aje. So guys, bado hatujahama na bado hatujanunua vitu, na in fact tunataka tununue tu vitu mpya. So we started with a mattress kakushikilia tu kabla tuanze maneno. And again, kama unatengeneza beds na uko hapo, si utupige tu kabedi moja.
So yeah.
Hatuwezi sikia vibaya. Like ukituambia tu acha niwabaie bed, Tunaweza furahia sana by the way. So I love the fact that again lighting ya bedroom iko sawa. Natural light.
Very natural and very, very, very so much.
Yeah, natural lighting yake iko fiti na pia artificial you can eka yenye unataka.
Nakuambia yawa.
So haka ndio mimi na feel kama nakapenda. So again ziko tatu.
Kwanza kakiwa bedroom.
Unaweza weka hiyo ama hiyo ama hiyo. Yeah. So that is it.
So that's our bedroom.
That's our bedroom. Iko na sockets. Sasa sijui nitaweka aje bed, nitaweka bed side gani. Sijajua bado. Sijui kama tuta face hii side ama tuta face the other side.
Kuja waambie ulipika kachai.
And nilipika kachai by the way. Nilipika kachai. So as we wait for the cooker, guys, chezeni kaa nyinyi. Now, I love pia the nini?
The storage.
Inaitwa aje? The storage ya bedroom. Hizi ma cabinets ziko tu sawa. Like they are good for us. They are good for us. Very much good and enough actually. More than enough. So we have a big one and we have a big one again on this side. There is a lot to do with them. Tuko pia na hizi za kuweka maybe wanyes, towels, bed sheets and such. Then babe, what I love about this bedroom. Again, another my favorite area. Acha niondoe hii bag. Hii bag yetu yenye bado sijapanga anything.
Iko tu na vitu ndani.
Ni hii part. Guys, the shoe rack, it is just the best.
The shoe rack.
So hizi ndio viatu tulikuwa tumevaa jana, nimehave kuzipanguza alafu nikazipanga hapo. Very cute, very nice.
Wow.
Yeah, so that's our bedroom. I love this one by the way. Na hata ukikuwa na hii na ikose kuwa enough, you still have this ka space here. Unaweza cheza tu nako vizuri, uweke another one there. So mahali penye sijui nitafanya nini ni mirror. Dressing mirror.
Mirror. Mirror tutaidungilia hapa kamsumari.
Mimi sijui nitadungilia wapi because nahofia pia hii, lakini hii ni it's more than enough for us. Si ndio?
Ya shoe rack.
Ya shoe rack. So I don't need another space for shoe rack, right?
No, we don't.
I think I don't. Zile viatu za sitakuwa navaa sana, nitakuwa nitajua kwenye nitakuwa naziweka. So that niweke hapa at least dressing mirror. Mimi na sijui kama naweza kaa nyumba ina dressing mirror. Yes. So that is our bedroom, guys. Hapa of course hapa nitapanga mafuta zangu za kujipaka nini.
Hiyo ni mafuta yako sasa.
So this will be a dressing place, dressing area. Nijipakia mafuta hapo. Then if hapa space itabaki, kasit kaezi kosa. Yeah, so that's our one bedroom house.
And we love it.
Ooh, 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 and we love it. Tumetoka bed sitter, tunaingia one bedroom. With the time, two bedroom, three bedroom, tujijenge kwetu, tujenge ma four bedroom house. Yes, and that is God of another level.
With God, everything is possible.
It's possible, and together with you and us, we can.
We can, we can, we can.
Yes, so make sure you keep on supporting us, and I can't wait to share with you our full furnished house.
House tour. Tuanze na makeover. Pole pole tu, pole pole tu.
I'll be very happy. I'll be very happy to share with you. Kwanza nataka bed mpya. Nataka kila kitu. Like seriously, I want almost everything new. Yes. And I know God can.
He can.
God can together with you guys.
So guys, that is how it is. And we are so much happy for everything and we thank God for everything.
Yeah, inaitwa humble beginning. Humble beginning, humble beginning, humble beginning, humble beginning, humble beginning. Yaani akamata Yesu ulinunua jana na kana sink namna hii. Humble beginnings, humble beginnings.
Kashaanza kusing.
Ooh. Yeah, so that is it, guys. Utawind peke yako ama ni wind?
Eh? Si wind tu.
So that is it, guys. See you in our next vlog. Hopefully it will be our fully furnished.